Mabingwa tetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, anazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao mpaka sasa ndo vinara wa ligi hiyo wakiwa na pointi zao 22 baada ya kuweza kufanikiwa kucheza michezo takribani 9. Wamekuwa chini ya uwekezaji wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Mohamed Dewji ambaye amewekeza kwa asilimia 49 ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mpango mkubwa ukiwa ni kuibadilisha Simba kutoka kwenye club kuwa kampuni, na mikakati mbalimbali kwa mahakika imefanyika mpaka sasa, na uwanja ukiendelea kujengwa kule Bunju Complex, na kama umeshuhudia pia kwa kiasi kikubwa ni kama kila kitu kimekamilika na mambo mengine yanaendelea vizuri, lakini pia baadhi ya mikakati imeendelea kuwekwa ikiwemo ni pamoja na uongozi kuendelea kuimarishwa katika kuwaleta pia watu wanaostahili katika nafasi mbalimbali hizo, katika kuona ni kwa namna gani pia ambavyo inaweza ikatengenezwa mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba wekundu hao Msimbazi Simba wanaendelea kuishi katika mazingira mazuri ikiwemo wachezaji, lakini pia mwendelezo wa maendeleo ya soka nchini yanaendelea kusogea zaidi, ikiwa ni pamoja na miundombinu ikiwa uwanja, academy kuanzisha na vingine mbalimbali ambavyo vimeonekana kuwa mipango ya mwekezaji Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club. Mimi nikukaribishe sana, karibu kisha na subscribe channel yetu, baada ya hapo hakikisha bonyeza alama ya kengele, lakini kama bado hujasubscribe, karibu sasa. Huu ni wakati mwafaka wa kufanya hivyo, kwani wakati ndo huu na nipo tayari pia kuweza kukuletea taarifa hizi mbalimbali. Na sasa ninayo taarifa kuhusiana na moja kati ya kampuni ambazo zinamilikiwa na mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambaye pia msanii wa Bongo Flava pamoja na Bongo Movie, namzungumzia Hamisa Mobetto, ameweza kupewa shavu ama nafasi ya kuwa balozi wa Mo Beauty Soap ambayo imeanzishwa na ipo sasa sokoni ikisumbua kweli kweli, ambao ni sabuni ya unga safi kabisa ambayo imekuwa ikitumika na baadhi ya watu pia wameshaanza kuifahamu, na kama huifahamu pia Mo Beauty Soap ni miongoni mwa sabuni zinazofanya vizuri sokoni kwa sasa. Sabuni ya unga safi kabisa inayoondoa madoa kama ambavyo imekuwa ikifanyiwa matangazo katika maeneo mbalimbali, lakini pia mimi mwenyewe nimekwisha kuitumia. Unaambiwa ni Mo Poa yenyewe inafanya vizuri sana. Endelea kucheza kutoa madoa yako, kazi yetu iko tayari, kwa maana kwamba wewe ni kuhakikisha kwamba unaendelea kucheza kwa kutoa madoa. Kazi ni yetu, sabuni ya kufulia ya Mo Beauty Soap ambayo kwa sasa pia imeingia sokoni kupitia kampuni yake moja ya nazungumzia Melt Group, ambayo hiyo ndiyo iko ndani yake kwa maana kwamba mkusanyiko huo. Sasa kwenye picha moja kunako mitandao hii ya kijamii ameonekana msanii wa Bongo Flava pamoja na Bongo Movie, namzungumzia Hamisa Mobetto ambaye amepata hilo shavu la kuweza kuwa balozi wa Mo Beauty Soap kutokana inawezekana na urembo wake huu. Ni hii ikiwa ni product mpya kutoka kwa kampuni ya Melt Group. Kwenye picha akiwa na meneja masoko Fatema Dewji, ambaye hawa ndio walikuwa katika kuhakikisha kwamba wanafanya makabidhiano ya kuona ni kwa namna gani pia wanaendelea kuimarisha sabuni hizi kuweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi katika kutengeneza muunganiko, namna na maelewano pia ya kuona biashara hii inawafikia ama unaofikia umma wa Tanzania kwa nguvu kubwa zaidi. Moja kati ya mkakati mkubwa ilikuwa ni pamoja na kuweza kuhakikisha pia Watanzania wanaielewa sabuni na kuifahamu sabuni, kitu ambacho kwa kiasi fulani tayari imeanza kufahamika katika maeneo mbalimbali ambayo yanaizunguka Tanzania na nje ya Tanzania kutokana na ubora wake ambao umekuwa ukitolewa hapa hapa nchini kwetu Tanzania, ambayo ni sabuni bora ya kufulia ya Mo Poa ambayo kwa mahakika sasa imepata balozi. Namzungumzia Hamisa Mobetto, msanii wa Bongo Flava, Bongo Movie, ambaye kwa hivi siku za karibuni pia ameamua kujiingiza katika masuala ya muziki wa kuimba huu, na ameimba na nyimbo zake kadhaa, na ndo balozi sasa wa sabuni hii rasmi ambayo inatumika kwa kuendelea kuondoa madoa. Unaambiwa wewe endelea kucheza, kutoa madoa ni kazi yetu sisi, ikiwa ndo kauli mbiu yao hiyo ambayo wanatembea nayo, ikiwa ni Datagate Powered Soap ambayo ni ya unga iliyofungashwa kwenye vifungo ama vifungashio vya aina tofauti tofauti, ikipatikana kwenye vifungashio vya tofauti tofauti. Kwa hiyo ni wewe tu utakayeona ni kwa namna gani ambayo unaweza ukafanikiwa kupata hiyo. Lakini licha na sambamba na hilo, lakini pia mtendaji mkuu wa Simba anamzungumzia Senzo Masingiza amepokea zawadi kutoka kwa mtendaji mkuu wa kampuni ya Da Beyond Design Evangeline Mena ambaye amekutana na ofisini kwao leo mchana, na amesema asanteni kwa zawadi nzuri Far Beyond Design, nguvu moja. Zawadi hii ikionekana ni kama kituzo fulani kilichodisainiwa kimeandikwa Simba chenye alama ya mpira, Simba Sports Club. Huu ni miongoni pia mwa ushirikiano mzuri na huenda kukawa na mwendelezo mzuri wa kile ambacho kimefanywa na kile ambacho kimetokea hii leo na wakati mwingine ujao, kwa maana kwamba ni kwa namna gani mwendelezo huu wa kuunganisha ama kutengeneza muunganiko wa baadhi ya wadau mbalimbali na pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na kuangalia ni kwa namna gani ya kuongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba brand inakuwa kubwa, lakini pia taasisi inaendelea kusonga mbele. Huyu ndo mtendaji mkuu Senzo Masingiza ambaye ameanza kazi rasmi mwezi wa 9 baada ya kuachiwa kijiti na Cleotas Magori ambaye kwa sasa ni mshauri mkuu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, ambaye kwa sasa pia baadhi ya mikakati inaendelea ikiwa ni pamoja na uwanja unaoendelea kukamilika wa nyasi asilia ukiwa tayari umekamilika, huku ukisubiriwa ule wa nyasi bandia ambao nyasi zake pia zinaelezwa tayari zipo na inasubiriwa tu wakati ziweze kuwekwa kwa ajili ya matumizi. Na baada ya hapo Simba atakuwa akitumia uwanja wao wa nyumbani kama sehemu ya mazoezi na kupunguza zile gharama mbalimbali za kukodisha viwanja vya Gymkhana, lakini pia na Bunja viwanja vya Gymkhana na baadhi ya viwanja mbalimbali ambavyo wamekodisha kuna kule, kuweza kuona kwa namna gani ya kupunguza hizi gharama na kuongeza kitu kingine cha tofauti. Karibu wakati mwingine tena, hakikisha una subscribe, lakini kama tayari umesubscribe nikwambie endelea kuishi nasi. Shukrani sana, endelea kuwa nasi kwani uko sehemu nzuri na salama ya kupokea taarifa hizi za kimichezo mbalimbali kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ndo makao makuu ya michezo, na uko tayari pia na mimi nimelipokea taarifa hiyo na uko tayari kuweza kuacha maoni yako. Ruhusa ni ya kwako na nafasi ni ya kwako. Fanya hivyo, mimi nitapita na maoni yako tu pale ambako wakati utaruhusu kuweza kufanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nasi wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali hizi za kimichezo, lakini nyingine mbalimbali ambazo zimeendelea kujaliwa kupitia hapa Dream Online TV.